Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Allan Kijazi amefunga mafunzo ya usajili wa huduma za malazi katika mfumo wa Accommodation Services Tanzania, yaani ASET. Pamoja na mafunzo hayo, Dr. Kijazi ameelekeza maafisa utalii nchini kuhakikisha lengo la serikali la kufikia idadi ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 inafikiwa.
Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watalii kutoka milioni 1.5, idadi ya watalii ambao tuliwapata kabla ya COVID-19, hadi kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia mapato yanapaswa kuongezeka kutoka dola bilioni 2.6 mpaka kufikia bilioni 6 mwaka 2025. Sasa jukumu hili ni jukumu la Wizara ya Maliasili na Utalii. Na tunapoongelea Wizara ya Maliasili na Utalii, tunapoongelea utalii hasa tunaangalia idara hii, idara ya utalii. Nategemea kwamba ninyi ndio vinara wa kuongoza shughuli za wizara kuhakikisha kwamba malengo tuliyowekewa na serikali yanatimia. Mafunzo haya ni mojawapo ya mikakati ambayo ipo katika ngazi ya wizara, ipo katika ngazi ya idara, ili kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumepewa na serikali na tumeyapokea yanatimia. Na kwa vile malengo haya ni makubwa, inabidi pia kuweka mifumo sahihi itakayotuwezesha kuweza kufikia malengo haya. Mojawapo ya changamoto tulizokuwa nazo ni kutokuwa na takwimu sahihi za maeneo ya malazi katika nchi yetu. Na kutokana na ukweli huo, mapato ambayo yamekuwa yakikusanywa kutokana na idadi ya wageni ambao tumekuwa tukipokea yamekuwa ni kidogo kuliko hali halisi. Na nimepewa taarifa hapa kwamba kwa malazi au aina ya malazi ambayo tumeweka kwenye kumbukumbu zetu ilikuwa ni 1,800. Lakini ukiangalia huduma za malazi zinatolewa katika maeneo mengi sana nchini, na kuwa na idadi ndogo ya huduma za malazi ambazo wenzetu wa TRA wanatumia kukusanya mapato, ina maana basi tunapoteza mapato katika maeneo mengi. Lakini si mapato tu, inawezekana pia hatui na kumbukumbu sahihi kuhusu watalii ambao tunawapokea katika maeneo yetu mbalimbali. Sasa basi, ili kuweza kuleta mabadiliko ya kiutendaji, ilionekana kwamba ni vizuri tukaanza na mafunzo ya kuelewa jinsi ambavyo zoezi hili litafanyika ili likafanyike kwa ufanisi mkubwa na liweze kuzaa matokeo ambayo tunatarajia. Kwa hiyo nina imani kwamba wote katika siku hizi chache ambazo hapa mmekuwa hapa Dodoma na siku chache ambazo mtaendelea kuwepo kabla ya zoezi kuanza Jumatatu, kila mmoja atakuwa anaweka umakini wa kuelewa ni kitu gani kinatakiwa kufanyika wakati mtakapotawanyika kwenye kanda mbalimbali za utalii kwenye maeneo yetu ya nchi yetu. Lakini swala kubwa sio tu kuelewa, lakini zoezi hili inabidi lifanyike kwa nidhamu kubwa na uaminifu na uadilifu mkubwa. Hatutegemei tutumie rasilimali za wizara, rasilimali za serikali, alafu tuje na takwimu ambazo si sahihi. Maanake tusije tukaona kwamba ndio fursa ya kwenda kutembea. Unakwenda unazunguka maeneo mawili, unaishia mtaani. Ukigundua kwamba hufanyi kazi yako kwa umakini, ujue kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yako. Hii ni fursa pekee ya kutuwezesha sisi kuwa na takwimu sahihi kuhusu maeneo ya malazi. Zoezi hili pia litatusaidia kuweza Kuweka huduma mbalimbali za malazi katika makundi kwa maana ya grading. Zoezi hili lilianza muda mrefu, limekuwa likisuasua, lakini limekuwa likisuasua kwa sababu pia hatuna takwimu sahihi. Na tunategemea kwamba kwa ninyi kufanya zoezi hili kwa umakini kutasaidia kwanza kuwa na takwimu zitakazotuwezesha kuwasiliana na wenzetu wa TRA ili waweze kukusanya mapato kikamilifu na tuweze kufikia lengo la dola bilioni 6 itakapofika 2025. Lakini pia itatusaidia kupanga vizuri namna bora ya kuweka hoteli zetu tulizonazo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwenye makundi yanayotakiwa. Kwa hiyo rai yangu kwenu ninyi kama viongozi, sitegemei kwamba tutakwenda kutumia siku tunazokaa katika maeneo mtakayokuwa mmepangiwa, alafu turudi tuanze kuzua visingizio. Tulikwama kulikamilisha zoezi hili kwa ufanisi kwa sababu maeneo yalikuwa hayafikiki. Tulikwama kukamilisha zoezi kwa sababu tulikuwa hatupati ushirikiano. Kama kuna vikwazo vyovyote ambavyo vinajitokeza au mnategemea kwamba vitajitokeza, ni vizuri mkajadiliana na mkakubaliana namna bora ya kuweza kukabiliana navyo.
Naye mkurugenzi wa idara ya utalii Philip Chitaunga anaahidi kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa.
Hiki ni kipimo kwetu wote, kwa sababu hii ni kazi muhimu kwa wizara, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nafikiri Katibu Mkuu ameeleza yale ambayo tunapaswa sisi kusikia na kutekeleza. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nakushukuru sana, na nafikiri kwa niaba ya wenzangu wote hapa tutahakikisha kwamba tunatimiza hayo ambayo umetuelekeza, na nina imani kwamba kila mtu amesikia na ana ari ya kuhakikisha kwamba tunafanya kama ambavyo umetuelekeza, na nafikiri utatupima kwa matokeo ya kazi hii kama ambavyo umetueleza.
Mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo, Franklin Mwenyembegu, anatuelezea mada zilizowasilishwa katika mafunzo hayo.
Katika mafunzo haya kulikuwa kuna sehemu mbili za mafunzo. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kufahamu mfumo mpya utakaotumika kujitathmini na kupanga huduma za malazi katika daraja za ubora, yani classification and grading. Mfumo huu ni mfumo wa kielektroniki ambao utatumiwa na wamiliki wa huduma za malazi kujitathmini, yani self assessment, na baadaye baada ya kumaliza self assessment watafanyiwa grading na assessors au wataalamu ambao watatoka katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya mafunzo ya uchukuaji wa taarifa za huduma za malazi nchi nzima. Katika eneo hilo maafisa wameelekezwa na kufundishwa namna bora na sahihi ya kuchukua taarifa hizo ili tuweze kupata huduma za malazi ambazo zitaweza kutusaidia katika ukusanyaji wa tozo ya maendeleo ya utalii au bed night levy.
Asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine.